Fahari yangu kwamba bado uko nami kwenye taarifa za Mbiu Wikendi. Kamati ya Bunge kuhusu huduma za wafanyikazi imewaonya maafisa wanaosimamia mradi wa Inua Jamii kuhusu kushiriki ufisadi. Mwenyekiti wa kamati hiyo Ali Wario amesema kwamba mamilioni ya fedha yamekuwa yakipotea kupitia ufisadi.
Waheshimiwa, hawa ni moja, mbili, tatu.
Kusaidia kamati kufanya kazi yake. Asante. Asante sana bwana mwenyekiti.
Thank you very much. Asante ile team yetu ambayo wametupokea hapa kina Esther, BCC ambaye ni mwakilishi ya County Commissioner wa siku.
Na pengine bwana chairman tusaidiane kwa sababu umekuja na ni public.
Ndio.
Pwani. Huyo ndiye anaitwa Chuji, nashikilia ile sehemu ya.
Lumase, Teso North. Hamjambo.
We have ears on the ground as Committee of Labor. We have interest. Tunataka kuhakikisha hii pesa imefika kwa mfaidi. Sawa? That's our goal. We are not here to victimize anybody. We are not here to name call anybody. Na wale wameapia mbele yetu wakatupa information. Let nobody, mtu yoyote asiwasukume kwa ukuta. Sababu ukiwasukuma kwa ukuta itabidi tuje tusukumane na wewe.
Hao middlemen lazima wawe ni katika officers, kama sio kwa bank ni officers ambayo wanahusika. Sasa kupitia kwa hii kamati tungependa kuomba maafisa ambao mnahusika muwe transparent, la sivyo mkono wa sheria utashika nyinyi, kwa sababu kama mtu anapewa 2,000 alafu inafika kwa mfuko kama ni 300, that is already there's a gap. Sio kwa upande ya beneficiary ambao mtu ule amemchukulia, lakini alimention kitu ambao iliguza, kuna syndicate baadhi ya maofisa. Lazima pesa zinapotoka kuna ule anajua zimetoka, na huyo anasimama pale, yeye anakuwa middleman wa kupokea.
Hiyo pesa ina changamoto hapa Busia. Kuna kitu ambayo inaitwa corruption, iko Busia zaidi, na haki ya mtu hawataki kuifuata. Hata huwa wanafikisha hizo pesa kwa wenye waathiriwa na kuwafanyia vile inatakikana, kwa sababu hapo ndio mzingamkuti yuko mkubwa katika watu ambao wameathiriwa.